Na mtoto akilia pia mimi naanza kulia. Juu hata sasa maziwa ni ile ya kwa duka, kachemsha kale kamenyonyi, kampea na hiyo tukalala. Rehema yuko mikononi yangu sasa. Juu tumepatana na yeye na akaniambia alipata mtu mwingine na akaolewa. Yeah. Hata mabradha zake wakiona mimi Rehema tuyuko naye, hata akaona mabaya, mimi siwezi laumu hiyo kitu.
Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mimi nimekuja hapa kama the Ango Kito. Wasionijua mimi naitwanga Ango Kito. Ango wa watu wengi, the angle to many people and the angle to you too. So mimi nimekuja hapa na before we continue, mimi nasemanga tuko na dawa. Dawa ambazo tunauza hapa ni dawa za kufanya mtu awache pombe. Tukikupea dawa unaacha pombe, unaacha mihadarati, unaacha kukula miraa. Yaani kuna zile dawa tunakupea. Ukisikia hizo vitu unasikia ni kama zinakubo. Uwe utamani kutumia hizo vitu. So kama unataka kuacha pombe ama kama uko na mpendwa wako mwenye anataka kuacha pombe, you just call the number that is on the screen here at Kito Smart KE TV 0714 15 2208. You just call the number on the screen there, tunakupea mwelekeo na mwelekezo wa kupea hizo dawa zinazokufanya uache pombe. At the same time, kama uko na magonjwa za zinaa, una feel kuumwa na tumbo ya hapa chini mostly kwa wanawake, unataka kuosha tumbo, una sweat sweat, una feel uko na magonjwa za zinaa, magonjwa za zinaa kama zile zinatokana kwa choo, uko na UTI, uko na STI na uko hizo zote uko nazo, una feel tu uncomfortable na unataka kuosha mwili wake, tuko na hizo dawa na za kuosha damu. You just call the number on the screen here at Kito Smart KE TV 0714 15 22 08. Bei tutaongea kulingana na penye uko na dawa tutakutumanishia. Usiumie pale dawa zikiwa zipo. Without wasting a lot of time, tukiendelea sasa mambo ambayo tuko nayo kwa muda wa saa hizi na muda wa sasa. Tumekuja tukiweza kusanitize this couple ya Rehema na huyu jamaa sijui alikuwa anaitwa nani, nimemsahau jina kidogo.
Mos, Mwangi, Mwangi.
Rehema na huyo the other guy, nishasahau jina yake, na Mwangi mwenye tuko naye hapa. We have been talking to these people na mambo yamekuwa mengi, na tuko hapa na Mr. Mwangi mwenyewe ama Mr. Mwaze mwenyewe aweze kutuelezea how it happened, cause mwanadada amekataa na akaenda, ameweza kufuata the other undertaker, ameweza kufuata undertaker. Jambo baba.
Salama sana.
So mimi kwa majina naitwa Kito na Mr.
Mimi naitwa Mr. Mwangi.
Mwangi ndio TV yangu, naitwa Kito Smart KE TV ama tuseme hii ndio TV ninayo.
Oh. Ndio.
Na ningependa kuuliza we ni Mr. Mwangi, kwa asiye kujua we ni Mwangi nani?
Ndio. Ndio. Mimi naitwa Mwangi Kennedy.
Kennedy Mwangi.
Ndio.
Kennedy Mwangi kutoka wapi?
Kutoka side za Kiambu.
Kutoka Kiambu.
Ndio.
Kennedy Mwangi, huyu mwanamke wako wakati mumekaa na yeye, mumekaa kwa muda upi?
Tulikuwa tumekaa naye kwa miaka 3.
Miaka 3 before muachane.
Ndio. Ndio, kabla tuachane.
Okay, ningependa kuuliza kwa hizi miaka 3 mlikuwa mkikaaje?
Tulikuwa tunakaa tuna mashida mingi mingi. Yenye napatikana tunakula, kikosa tunakaa. Tulikaa hivyo, yeye akapata, tukapata mtoto. Ndio nilipata mtoto, akapata kazi, katika hiyo harakati akanitoroka.
Akakutoroka.
Eh.
Ningependa kuuliza hii yenye mimba yenye huyu msichana wako alipata, mlikuwa mmeoana ama ilikuwa tu ya come we stay?
Ndio. Tulikuwa tumeoana.
Mlikuwa mmeoana.
Eh.
Nyinyi wenyewe mlikuwa mmejua mmeoana.
Tulikuwa tunajua tumeoana. Ndio.
According to you as a man, we unaona ni nini kilichofanya huyu Rehema atoke kwako?
Yeah.
Yaani kama mwanaume unafikirianga maybe hii haikuwa inaenda vizuri, wewe mwenyewe umeifikiria nini kilichofanya Rehema atoke kwako?
Rehema nilikuwa nampenda sana. Na mpaka saa hizi nakuwa na huzuni sana. Maana mpaka vile ameenda sasa, hata sijui kama leo hata nitapata usingizi. Sikia kichwa yangu imechemka. Rehema, kitu ya kwanza sikuwa namkosea. Mi si mtu wa vurugu, pombe sikunywi, sigara sivuti. Yeye tu ni kutafuta tu makosa kidogo kidogo, anatafutia tu makosa. Nikikosa ni shida.
Ulikuwa ukikosa ni shida.
Kosa ni shida. Na makelele mingi. Ni wale watu wanakuwaga juu, unajua tuwezi kuwa juu sisi wote. Yeye saa zote yako juu. Na mimi badala hiyo tuvurugane, mimi narudi tu narudi chini.
Chini. Bro, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 24.
24 years. So pia the other guy ako na 24 years.
Sijui miaka.
Ako na 24 years. Wakati ulikuwa unakaa na Rehema, Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya mjengo hivi. Natafuta nikipata napiga, nikikosa nakaa tu.
So sasa hizo unafanya kazi gani?
Sasa hivi ni dereva.
Sasa wewe ni dereva.
Ndio.
Wakati mlianza na Rehema,
Ndio.
wazazi walikuwa wanakujua? Wazazi wa Rehema?
Walikuwa wananijua.
Na yeye walikuwa wanamjua, wanajulikana kwenu?
Kwetu pengine dadangu. Juu mama hayuko, baba hayuko.
Wazazi wako walienda wapi?
Walifariki.
Walikufa.
Eh.
Pole kwa hilo. Pole kwa hilo. Na kila kitu itakuwa sawa, Mungu atakuepusha.
Ndio.
So bro, wewe kukaa hii maisha unakaa maisha ya shida
sana. Mimi nimeteseka kulea mtoto. Juu mpaka dada yangu ni kama hawezi kuwa anafurahia hata kama anamtumia kitu. Ndio ni mtoto mdogo sana kuachwa. Rehema unaona nimejaribu kumbembeleza, amekataa kurudi nyumbani.
So mi kitu nataka tu kukuuliza na sikuulizi kwa ubaya. Ile siku yenye Rehema alienda ndo ukuje mkose kwa nyumba.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa aje?
Ilikuwa siku mrefu. Mimi nilidhani hata ameenda kwa duka ama kwa soko arudi. Kamsubiri nikamsubiri hakurudi. Mimi nikapika ugali kakula. Na mtoto akilia pia mimi naanza kulia. Juu hata sasa maziwa ni ile ya kwa duka nachemsha kale kamenyonyi kampea na hiyo tukalala. Kakaa hiyo siku, hii siku ingine. Hii siku ingine sasa ndio nikaenda kwao, tulikaa siku 3 na mtoto. Nikaenda kwa kina Rehema na mtoto kaa nimembeba.
Ulikuwa unaenda kufanya nini kwa kina Rehema?
Nilikuwa naenda kumwangalia mako kwao.
Kama ako kwao, eh?
Kaenda kwao nikaambiwa Rehema huko Sasa juu Rehema yuko huku, hawezi acha mtoto huku.
hayuko.
Wewe utarudi na yeye. Ukipata Rehema nyinyi Mtarudi.
mtarudi.
Maisha ikakuwa ngumu zaidi.
Hivyo ndio. Sasa Rehema akienda wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kibarua hiyo siku.
Ulikuwa kibarua. Ukakuja ukakosa Rehema.
Nikamkosa.
So venye ulirudi ukaambiwa Rehema hayuko, ukienda utafute Rehema ndo utarudi. Wewe ulitake action gani?
Nilienda kwa dadangu. Kamwambia bibi yangu ametoroka. Na sasa juu ametoroka, utanisaidia hii mzigo. Mimi ile kitu nitakuwa nikipata na kupiga booster. Juu siwezi kaa na mtoto mdogo hivi.
So hiyo wakati ni kuna hapa nyuma ulisema sister yako hakuweza kukubali kukaa na huyo mtoto.
Kwa hiyo wakati Lakini nyuma nyuma akakubali.
alikataa. Akakuja ulisema alikubali like one month ago. Sababu ya hali yenye ameona uko nayo. So wakati ulikuwa unakaa na huyo mtoto, umekaa na mtoto mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Ndio.
Ndo sister yako amemchukua akiwa na mwaka mmoja na miezi 2.
Ndio.
Ulikuwa una survive aje?
Nilikuwa nampeleka daycare saa zingine. Kama si yuko kazi tunakaa naye kwa nyumba.
Lakini kama uko kazi Nampeleka daycare.
nampeleka daycare. Yeah.
So hii kibarua ulikuwa unafanya ilikuwa inalipa pesa ngapi kwa siku?
Kama 600.
So moja ni ya daycare.
Ya daycare.
Nyumba mnakaa ni ya kukodi ama ni nyumba yako?
Ni ya kukodi.
So kwa mwezi ulikuwa unalipa pesa ngapi?
Kama 2000 hivi.
Ilikuwa 2000.
Juu ya mabati.
Ilikuwa nyumba ya mabati. So bro, ningependa kuuliza.
Ndio.
Wakati Rehema alitoka kwa maisha yako, umekuwa ukimtafuta.
Ndio. Ndio.
Mlikaa muda upi ndo mwanze kuongeleshana, ama wakati ulimpigia simu hiyo wiki yenye alipotea, ulijaribu kumpigia simu?
Alikuwa ameniblock kwanza.
Alikuwa amekublock kwanza.
Aliniblock.
Hamkuwa mnaongea?
Hatukuwa tunaongea.
Alikublock kwa muda upi?
Kama like 3 months hivi, 4 to 5 hapo. Ndio sasa nikajaribu kumpigia ikaingia. Kaanza kumtumia pesa na mwambia wewe rudi nyumbani, huku kuna mashida mingi sana, mtoto Analia.
analia.
Namtumia pesa hakuji.
Hiyo pesa ulikuwa unamtumia ni yeye alikuwa anahitaji pesa ama wewe ulikuwa unamtumia tu pesa?
Nilikuwa namtumia ndio fare akuje nyumbani.
Alikuwa anakuitisha ama ulikuwa unamtumia?
Mimi nilikuwa namtumia.
Lakini mlikuwa mnapanga kupatana?
Tulikuwa tunapanga kupatana lakini ananidanganya. Nimepeleka chenga chenga tu hivi.
Ukimtumia pesa?
Hakuji, hata hiyo siku anaweza zima simu. Nikimpigia mteja.
Na hiyo wakati wewe ulikuwanga tu na mtoto peke yako?
Nilikuwa tu na mtoto peke yake.
Sasa mtoto amekuwa na survive aje?
Ai, maisha ngumu sana. Nimeteseka sana. Rehema nimejaribu kumpembeleza, hata mimi nimeshindwa nitafanya aje. Na hakuna msichana mwingine nilikuwa naona kama Rehema. Hata saa hizi sidhani hata naweza fikiria kuoana. Takaa tu hivyo Hivyo tu peke yangu.
Na sasa leo umempata na umemuona. Ni nini kwa akili yako ama unafikiria nini?
Sasa nimempata wakiwa na jamaa kama hivyo ndio aliona mzuri, wacha tu wakae na yeye. Juu hakuna sasa, ndio uamuzi yake.
Sasa wewe utafanya aje?
Mimi nitakaa tu hivyo na mtoto. Eh.
Nasema sasa unafanya kazi gani?
Sasa hivi ni dereva.
Ni dereva wa gari gani?
Ah, nimeandikwa kwa kampuni kwa mabati.
Kwa kampuni ya kubeba mabati.
Eh.
Unapeleka mabati mahali Delivery za mabati.
Delivery. Yeah.
So sasa ukiongea ni mtoto wako kwa sister yako.
Eh, msahii mtoto kwa sister yangu.
Ndio amekaa naye mwezi mmoja.
Eh.
So huyu jamaa mwenye alipatikana na Rehema, wewe unamchukuliaje?
Mimi siwezi kuwa na ubaya na yeye. Juu Rehema, makosa ni ya Rehema. Angemwambia ukweli, mwambie mimi nilikuwa nimeoleka na niko na mtoto. Eh, yule jamaa mimi hata sina maneno na yeye. Hata tukapatana kwa barabara, namsalimia tu na mimi naenda zangu.
Na wewe unaenda.
Eh.
So okay, hii wakati ambapo mlikuwa na Rehema before hii kisanga ikuja itokee, yeye kukuja kuacha mtoto aende, mlikuwa mmekosana tena?
Ile tu gomvi ya nyumba hapo tu. Pengine nimeenda kuwatch ball hivi, nimerudi kama nimechelewa. Nasema oh, ulikuwa kwa wasichana wengine. Namwambia hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa kuona Mpira sawa, vitu kama hizo tu za kinyumbani nyumbani.
Mpira. Lakini mlikuwa mnafika mahali mnakaa chini mnasort.
Eh, tuna sort hiyo maneno.
So wazazi wa Rehema wako?
Wako. Baba na mama wako.
Wako wote wawili.
Ndio.
Lakini wanakuambianga we utafute Rehema.
Ndio.
Bro, without wasting a lot of time, mimi ni mwanaume kama wewe.
Ndio.
Na mi najua pia una feel ndani ya roho yako. Kuna venye una feel Before maybe waambie Rehema kitu na wazazi walikuja wakakutuma kwa Rehema wakasema ukuje upate Rehema ndo maybe ukuje uwaambie.
Sana.
Na sasa hii kisanga imetokea venye iko.
Ndio.
Kama unajua wazazi wa Rehema na maybe siku moja wakuja wapatane na hii video kulingana na ile hali umepitia, ukiangalia hii kamera unaweza ambia je wazazi wa Rehema?
Ndio. Ndio. Eh, mimi naweza ambia wazazi wa Rehema, Rehema hayuko mikononi yangu sasa. Juu tumepatana na yeye na akaniambia alipata mtu mwingine na akaolewa. Yeah. Hata mabradha zake wakiona mimi Rehema tuyuko naye, hata akaona mabaya, mimi siwezi laumia kitu. Ndio.
So wao wenyewe wameona.
Wameona. Mimi siwezi laumia kitu yoyote. Yeah.
Kulingana na kisanga imeendelea, wazazi wa Rehema wanaongea nini? Maybe kuna siku amewahi kuuliza kuhusu mtoto ama wana care ama they don't care?
They don't care.
Na wewe unaona hii kisanga wanafanya, are they supporting Rehema ama kwa upande wako pia wanaona mtoto wao anafanya vibaya?
Unajua sasa mtoto wako ni mtoto wako. Huwezi kuwa side ya mtu kama mimi. Eh, pengine wanasikia vibaya, kuna pengine babake ama mama pengine anasikia vibaya, lakini unajua wako side obvious ya mtoto wao. Hawezi kuwa side yangu obvious.
So hawezi kuwa side yako.
Hawezi kuwa side yangu. Yeah.
So tukiendelea, ambia Rehema kitu.
Rehema, mi nakupenda hata kama umeniacha, mi sina ubaya na wewe. Mtoto nitalea, akitaka kuona mamake nitamuonesha. Yeah.
Sasa utamuonyesha nani?
Rehema.
Utamuonyesha je Rehema na yuko? Ama utamuonyesha hizi video mtoto aone video mama akimkataa?
Pengine nimuonesha kwa video ama tukutane naye kwa barabara nimuoneshe yeye ni mamako.
Sasa utamtoa wapi?
Pengine
Na wewe umemtafuta kwa hii muda ya mwaka mmoja hujamuona.
Watu wanapatanaka tu hata kwa barabara tu. Yeah. Najua ni vile tunaishi pande tofauti tofauti.
Kuna message ulikuwa umemwandikia ukamwambia unajua haishi mbali, anaishi karibu na wewe.
Yeah.
Ukasema anaishi Zima.
Yeah.
Nani alikuwa ashakwambia anaishi upande wa Zima?
Ni fununu tu, marafiki kusikia. Yeah.
Ulikuwa unasikia tu fununu Rehema.
Fununu, yeah, anaonekanaga. Yeah. Juu marafiki wangu walikuwa wanamjua. Najua bado watu wanatembea tembea. Ananiambia nishaiona Rehema huko, namwambia ai. Lakini sasa unajua huwezi enda kutafuta mtu mahali hujui.
Hujui ukweli.
Eh, na nyumba ni mingi, unachanganyikiwa hata.
Sasa bro, uko na uamuzi gani na mtoto na maisha yako?
Mimi
Uamuzi unao. Maybe
mtoto nitalea. Eh, yote najua ni mpango ya Mungu. Kila kitu kuna sababu. Sasa mimi Rehema amenikera sana siku ya leo. Yeah. Juu sikuwa nafikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Yeah. Mimi nilikuwa nafikiria hata alienda mahali kazi, mahali kama Saudia ama mahali kazi ya nyumba, lakini kumbe alienda mahali pengine akaoleka. Yeah.
Bro, nakuhurumia.
Na maisha inakuwaga namna hiyo.
Panda shuka, milima na mabonde.
Lakini kuna wakati amesema hukuwa unajituma kama mwanaume.
Nilikuwa najituma.
Shida ilikuwanga nini?
Shida ni hiyo sasa, kurudi kama sina kitu.
Umeenda umekosa.
Nimekosa, hata naenda kwa duka na kopa.
Naye hakuelewi.
Na hanielewi. Juu siwezi kaa kwa nyumba ati nimekaa tu kwa nyumba na hakuna kitu ya kukula. Rehema, amwambia tu mambo mazuri. Siwezi mwekea lawama ati yo, ati maisha yake iende kombo. Hata akipata mtoto mwingine ni sawa na huyo jamaa wake, tuko tu sawa.
Kuna mahali ulisema Rehema ni sumu. Kuna wakati alikukosea kwa nyumba kitu fulani. Rehema alikuwa amekukosea nini?
Rehema tulikuwa tumegombana kidogo. Mahali sasa tumelala, nikashindwa kwa kitanda nini kisu inafanya.
Alikuwa ameweka kisu kwa kitanda.
Eh, nikashindwa kisu ni ya nini. Nikashindwa kwani alikuwa anataka kunidunga usiku.
Ulipata kisu kwa kitanda?
Eh, nilipata kisu kwa kitanda lakini na mimi sikumuuliza.
Usiku.
Mimi nilichukua tu nikairudisha mahali inafaa. Lakini mambo mengi sitakagi. Yeye ikaisha hiyo. Nikaona kuna kitu naweza jua, lakini wewe ujue kwa roho yako huyu mtu anaweza nifanyia kitu mbaya na kama sijui.
Ulipata kisu.
Kisu. Hiyo kitu ilinistua sana na hakuna kitu anakatakata kwa kitanda hapo. Jiko iko huko kando. Mahali pa kupikia ni huko. Sasa hapo kisu ni ya nini?
Sasa we mwenyewe unatakia Rehema nini?
Yeah.
Cause umekuwa ukimulilia hapa kusema Rehema rudi.
Rehema.
Unataka arudi mlee mtoto kama hiyo chance iko. Arudi mlee mtoto ama unataka akusaidia wewe unataka je? Tuseme sasa Rehema amekupea chance. Ni chance gani unaweza taka kutoka kwa Rehema?
Kama Rehema angekubali turudi na yeye nyumbani, ingekuwa afadhali. Sasa ningeenda kwa dadangu. Tukiwa na Rehema, tuchukue mtoto, turudi nyumbani. Hakuna kitu anaweza kosa. Hakuna kumnyima kitu, ati kumfungia hewa. Ukitaka pesa ziko hapo, kwenda kubuy kanguo, tengeneza nywele, vitu kama hizo zote nilikuwa nampea.
Okay, ni sawa bro. Mimi kitu naweza kuambia bro, usimlazimishe.
Simlazimishi.
Unaona?
Yeah.
Huyo mtoto ni baraka.
Ndio.
Huenda kesho ama kesho kutwa atajipata huyu mtoto amefanya mafanikio.
Ndio.
Atatamani kuwa na huyu mtoto.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Mtoto ni baraka.
Ndio.
Lea mtoto. Tafuta kile kidogo utapata, peleka mtoto shule.
Ndio.
Mtoto asome. Na wakati kama atakataa kabisa, unajua anaweza enda pia afike mahali akaa ajifikirie, akwambia anataka kuja kule.
Ni kweli.
Akikataa, usimlazimishe.
Siwezi mlazimisha.
Huyo mtoto sasa umemlea from 3 months, sasa yako 1 year 2 months, anaelekea 2 years. Umeelewa?
Ndio.
Mpeleke shule asome, but siku moja mtoto akikulilia anataka kuona mamake, wanasemanga internet never forget. Enda tu kwa hii channel yangu, onyesha mama yake. Mtoto mama yake, umwambie mama yako ndio huyu.
Ndio.
Nataka uone nini kilichofanya nifanyaje, nikosane na mama yako.
Tuachane. Ndio.
Ama mama yako akuja kuacha.
Pengine mtoto anaweza sema ati mimi ndio mbaya.
Mtoto asikuchukie.
Asinichukie.
Ama asikie rumors huko nje, asikublame.
Hapana, hapana.
Umenielewa?
Ndio.
But usimlazimishe. Hata unaweza mlazimisha arudi kwa hiyo familia na kuja uwe huyo mtoto. Umenielewa?
Ndio.
Ndio sasa aondokee aseme hajawahi kuwa na mtoto.
Ndio.
Kwa sababu lengo lake anasema hataki marafiki wajue ako na mtoto.
wajue ako na Ndio.
Hiyo ndio kitu kinamuumiza. Umeelewa?
Anasema,
So unaweza mkaribisha kwa life yako, lakini akuja aseme this is the only chance amalize huyo mtoto.
Ni kweli.
Na mlose nyinyi wote na aforget. Umenielewa?
Siwezi taka
So ndugu yangu, don't try to do that. Na usimlazimisha arudi.
Ndio.
Na kama kumpokea kwako, be you as a man. Wewe mwenyewe jitafutie, usifikiria kama umekuwa mtoto saisi anyonyi, Na ashazoea anyonyi, Usilazimishe Rehema.
Anyonyi. Anyonyi. Ndio.
Ipo siku atakutafuta ama wazazi wake watakutafuta.
Ndio. Ndio.
Umenisikiza ndugu yangu?
Yeah.
Sina lingine.
Ndio.
Kama kuna kitu kuongea kwa kamera, the camera is here. Unaweza ongea.
Rehema, mimi sina ubaya na wewe. Mimi nakuombea mambo mazuri, mtoto mimi nitalea. Mimi sina mambo mengine naweza mwambia. Mimi hata naweza wabariki na huyo mzee wake.
Wabariki wakae vizuri.
Wakae maisha mzuri.
Lakini still kama mtu uko hapo nje na uko na advice ya kuadvise Mr. Mwangi or Mr. Mwas, you can send your comment down there. That is why we have a comment section pale chini. Unaweza tuma tu comment yako uambie Mr. Mwangi afanye aje. Huenda pia mimi nimempea uamuzi mbaya na we pale uko na uamuzi mzuri.
Sababu kila mtu anasemanga, kila mtu ako na uamuzi wake.
Ndio.
Unaona, maybe mtu hapa nje atakuadvise with a peaceful word, with a good word, ama maybe anaweza sema maybe tuchukue Rehema tumpeleke kwa counseling. Inaitwanga guiding and counseling. Tumpeleke kule, maybe aweze kuambiwa kitu. Lakini mimi kitu kenye najuanga, wanasemanga hivi, mtu mkubwa akiamua kufanya kitu, hata ujaribu kumrekebisha, ndugu yangu, hawezi.
Haizi.
Umenielewa?
Ni mtu mkubwa.
Ni mtu atakusikiza.
Ndio.
But jua anaweza change mind ile akitaka.
Akitaka yeye mwenyewe.
Umenielewa?
Uamuzi yake.
Na wanasemanga mwanamke ni ule mtu akiamua kutulia na wewe, atatulia na wewe.
Ndio.
Na hata umfanyie kila kitu na hataki kutulia na wewe, hatatulia na wewe.
Hawezi kaa hapo.
Hawezi.
Hawezi. Hiyo ni kweli. Hiyo najua hivyo.
That is very true. So tusiforce.
Hapana. Siwezi mforce.
Usiforce Rehema, usijiforce kukaa naye, usimforce aingie kwa life yako, na usiforce Rehema alee mtoto wako.
Ah. Juu mpaka anaweza fanya nigonjeke.
Utangojeka bure ama akuja akumalize na amalize na mtoto.
Ni kweli.
Umenipata?
Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Hivyo ndo iko.
Anakubali matokeo.
Kubali matokeo.
Ndio.
And be a man.
Yeah.
Sawa?
Ni kweli. Sikiaga Waswahili wakisema yakimwagika Hayazoleki.
hayazoleki baba. Yakimwagika hayazoleki.
Hayazoleki.
Usilazimishe yaliyomwagika yazoleke.
Haiwezekani hiyo. Haiwezekani.
Kuna watu hapa nje. Kuna wazee wako hapa nje hawana watoto, hawana mabibi.
Ndio.
Mabibi walienda, wengine walikufa, lakini wanalea. Wanawake wako na experience hapa nje. Wanawake watakwambia what to do. Enda tafuta hii video. Pitia comments. Tafadhali tumeni comments mingi kwa wingi na mshare hii video ifikie watu wengi. Ndio huyu jamaa pia ajue kitu ya kufanya.
Ndio.
Sawa? Umemaliza baba?
Mimi niko salama.
Umesema nyumbani ni wapi?
Mimi naishi huko Marurui.
Unaishi Marurui?
Ndio.
But shughuli unafanyia wapi?
Shughuli niko huko pande ya Ruiru.
Pande ya Ruiru.
Ndio.
Endelea na kazi yako.
Ndio.
Usijipee wasiwasi as long as wazazi wamefanyaje?
Ah, tu.
Wameona.
Ndio.
Ukinihitaji, namba yangu ni ile ile nilikupigia.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa?
Sawa, sawa.
Pigie simu. Na pia Rehema kama atakuwa na kitu ya kuongea aweze kunipigia simu.
Ndio.
Pia mimi nitakwambia Rehema amesema hivi na akasema hivi. But so far enda ulee mtoto. Kama mtu ako pale anataka kukusupport na mtoto, akinipigia simu anataka kutumia kitu, mimi nitasema namba ya Mr. ndio hii, ama tuma kwa yangu nami nikuletee kitu. Si ndio kweli?
Ni kweli, kweli.
So mimi nimesema thank you. Tumemaliza na si ndio?
Yeah.
Nipe kamera yangu. Asante baba.
Shukrani, shukrani.
Mungu akubariki.
Amen.
Usikuwe na roho chafu na usikuwe na roho ngumu. Sawa?
Ndio.
Ubarikiwe baba. Lea mtoto wako kwa amani. So umesema na kijana?
Ndio.
Katakupa defend siku moja. Asante bro. Mungu akubariki.
Sawa.
Unaweza enda baba. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tunasemanga tusiforce. Tunaweza force mambo ingine na tulete damage. Wanasemanga kisicho chako sio chako, na ukilazimisha uforce, hapo ndo utaweza kuleta damage. Mimi nimesema asante sana. Mungu azidi kuwabariki, and if you have something you can comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi, mambo ni yapi. Na kama bado unataka kukunywa dawa manze, tunatibu magonjwa za sinaha, tunatibu watu ambao wanakunywa pombe. Kama unakunywa pombe, unakunywa pombe na unataka, ama mtu kwa familia anakunywa pombe, anakula miraa, anatembea na miratina, hawezi kumbuka familia. Unajua wanasemanga drink responsibly. So kuna wale wana drink unresponsibly. Piga simu, namba ya simu iko pale chini. Tuko na dawa za kienyeji ambazo ukikunywa inakupunguza hiyo kitu ya kunywa pombe na unajipata umeacha pombe kabisa. So tunapeana dawa za watu kuacha pombe. At the same time, if uko na magonjwa za tumbo ya kuumauma na tumbo, magonjwa za zinaa, STI, UTI, kuosha damu, kufanyaje, magonjwa za mwanamke, mimba za hivyo zote, kusafisha mtu kupata mimba na mtu kukosa kupata mimba, dawa zote tunazo na tunauza kulingana na mahali huko. Dawa yenyewe inauzwa tofauti na bado tutaweza kutumanishia hadi hapo mahali ambapo ulipo. Mimi nimesema asante sana, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Mimi ni wenu Ango Kito. Kuanzia leo mniite Ango Kito. Tupatane next time. Bye bye. Be blessed.